Wazazi mara nyingi tunashauri wao washauri watoto wao na sio mahakimu. Kuna mwanamke mmoja alikuja kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi baba yangu aniozesha mtu kwa kulazimisha ili tuwe mambo yake yatimia baba kule, nifanyeje? Mtume asema, ivunje ndoa yako, au ukitaka ikubali, lakini wewe ni mwenye mamlaka. Ukisema si naivunja na kuhusu ivunja ndoa yako. Huu ndio Uislamu. Nani mwenye haki ya kuchagua mwenza? Kila mmoja katika wanaume na wanawake ana haki ya kumchagua mwenza mtakaye. Waumini huchukua tahadhari ya hali ya juu katika kipengele hiki kwa kuwashirikisha wazazi wao ili au walezi wao. Lakini wazazi gani? Walezi gani? Waaminifu. Narudia, waumini huchukua tahadhari ya hali ya juu katika kipengele cha kuchagua mwenza, lakini huwashirikisha wazazi wao au walezi wao waaminifu ili kuepuka kufanya makosa. Mzazi kama ni mwaminifu, mlezi kama ni mwaminifu, unaweza ukamshirikisha. Nafasi ya wazazi na walezi katika uchaguzi wa wenza watoto wao. Wazazi wa walezi waadilifu wanaweza kuwa kimbilio la kwanza kupata ushauri juu ya mwenza anayefaa kwa kijana wao, kwa sababu wao wanatambua vizuri sana utu wako na aina haiba ambayo mwenza wako anatakiwa kuwa nayo. Wazazi wanakujua tabia zako ulivyo, wanaweza kuchagua mwenza, sema huyu hakufai kwa sababu ina ini hapa, lakini sio kwa sababu kwa maamuzi ya kukata kama huyu hatumtaki. Pia wazazi na walezi wanapaswa kuzingatia kwamba wakati wakiwa wanaweza kupendekeza mchumba tarajali kwa kijana wao, uamuzi wa mwisho wa kuendelea au kutokuendelea uko mkononi kwa mtoto wao, sio wao tena, wao ni washauri. Kwa hiyo kama hajawasikiliza, asionekane kijana yule ni mkosa, hana adabu. Hapana, wamuelewe tu kwamba maamuzi ya mwisho ni ya kwake. Baadhi ya makosa yanafanyika katika uchaguzi katika jamii zetu. Kikesa kuchagua mwenza mwenye dini mcha Mungu kutapewa kipaumbele cha kwanza. Vigezo vya utajiri, mali, uzuri na kufanya ndio vipaumbele vya mwanzo. Hii ni kosa linafanyika katika jamii zetu, naliona. Wazazi au walezi kuchagulia vijana wao na kuwalazimisha waolewe na mtu anamtaka wao, sio anatakiwa na kijana wao ule. Vijana wengi kuchagua wenza kwa kufuata matamanio yao ya nafsi zao na mihemko badala ya kutumia akili. Hivi ni vitu ambavyo katika jamii zetu na ni makosa yanafanyika. Vijana wengi kupendelea kufanya vitendo vya kimahaba mara baada ya kuonesha nia ya kutaka kuoana. Mfano, kupendelea kuwa faragha na uchumba zao, kutumiana picha za kimahaba kabla ya ndoa, na wengine kufanya hata uzinifu. Haya ni makosa yanafanywa na baadhi ya vijana wetu kabla ya kuoa. Hitimisho, tunajifunza katika historia ya maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hakuathiriwa na mazingira ya ovu aliyokuta katika jamii yake. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuathiriwa na uovu aliyokuta katika jamii yake. Sasa ni muhimu sana sisi tujitahidi kuwa wasafi. Ewe kijana Muislamu, hata ikiwa watu wote duniani wanamwasi Allah, bakia katika msimamo wako wa uadilifu na dini yako.